Ndugu zangu wapendwa, nataka niweze kuchukua nafasi hii kwanza niwasalimie mahali popote mlipo kupitia kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu ametujalia akatupea nafasi ya siku ingine na akaweza kutuhurumia sana, akatuepusha na majanga, magonjwa mbalimbali. Ndio maana tunapumua, ndio maana tunaongea, ili tuendelee kutafuta fadhili zake, tuendelee kutafuta uso wake, ili tuweze kuwaokoa wengi ambao hawajaweza kumjua Mungu na upendo alio nao kwa watu wake. Hapa niko na ndugu yangu ambaye anaitwa Omary. Omary amekuwa Muislamu, amezaliwa katika dini ya Kiislamu, lakini kwa sasa ameuacha Uislamu kabisa. Na ni jambo ambao watu wengi hawajaamini kabisa ya kwamba mtu aliyekuwa Muislamu anaweza akauacha Uislamu. Kwa Wakristo wengi wanaona kama haiwezekani, kwa Waislamu wengi wanaona kama haiwezekani. Lakini wakati ambapo Waislamu watakapohubiriwa kwa hoja, wakati Waislamu watakapohubiriwa kwa hoja, ni shahiri na ni ukweli bayana ya kwamba watauacha Uislamu na watakuja kwa Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi. Nataka niweze kumkaribisha ndugu yangu Omary. Omary, Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niweze kukukaribisha kwenye Biblia Nuru ya Dunia TV, ambao sisi ni wahubiri na ninatumai ya kwamba umetusikiliza kwa muda sasa.
Asante. Sawa.
Ningetaka utakapokuwa unaongea uweze kutoa sauti ili iweze kusikika vizuri. Ningeomba uweze kuelezea wasikilizaji, maana hapa watasikiliza Waislamu na watasikiliza Wakristo. Ningeomba kwanza utuelezee kwa nini uliamua kuachana na Uislamu. Uislamu umekaa kwa muda gani? Hebu msikilizaji, naomba umsikilize. Naona hapa kuna mtu anaitwa kuna jamaa hapa anaitwa Anwari. Anwari naona tayari ameshaingia. Kwa hivyo Anwari, wewe pengine unaweza kuwa unafikiria ya kwamba hakuna mtu anaweza kuacha Uislamu. Naomba umsikilize Omary. Omary ajieleze kwa nini ameuacha Uislamu, amekaa Uislamu kwa muda gani? Karibu sana ndugu yangu Omary.
Asante mtumishi wa Mungu. Mimi kwa majina naitwa Omary Mukhtar na nimezaliwa katika Uislamu, nikalelewa katika Uislamu. Lakini muda umekuwa venye muda umekuwa ukisonga, nimekuwa na maswali mengi kichwani mwangu. Na hayo maswali sijaipata majibu yapo. Yaani sijaipata majibu kwenye Uislamu. Unaona? Sasa hayo maswali venye nimekuwa mtu mzima, pale mama unamuuliza ama baba unamuuliza, mbona hivi na hivi? Mbona hivi pale Alikaba kuna nini? Hayo maswali, hayo majibu sijaipata. Lakini venye nimekuwa mtu mzima hivi nikaja kupata kweli Uislamu nimepotea mimi. Unaona? Kwa mfano kuna nyingine ndani ya nini? Ndani ya Qur'an zinamzungumzia Yesu. Lakini kuliko venye zinamzungumzia si kitu moja na venye Ukristo unazungumzia ama Biblia. Naomba unifungulie hapo.
Omary ana andiko ambalo anataka niweze kulisoma. Andiko hili anasema ya kwamba hili andiko limesababisha yeye kuachana na Uislamu na hawezi akarudi Uislamu kamwe, hawezi akarudi. Tunasoma katika kitabu kinaitwa Qur'ani 43:61.
61 eh?
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka na nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyooka.
Sasa hilo andiko venye linazungumzia Yesu, kulingana hapa na hili andiko, Waislamu wanamngojea Yesu aje auwe dajali na oe na azae na akufe. Unaona? Lakini pale kwa ndani ya Biblia Yesu Kristo wanamngojea, yani kwa uokovu wao, na aje atupeleke kwa Mungu baba yake ambao ni baba yetu.
Yaani Waislamu wanamngojea Yesu aje amuue Dajali.
Kabisa.
Wanamngojea Yesu akuje aoe, wanamngojea Yesu akuje afe, na Wakristo tunamngojea kwa ajili ya wokovu.
Kabisa. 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 Ili atupeleke kwa Mungu Baba yetu ambaye ni babake.
Na tena Yesu anakuja atupeleke kwa baba yake ambaye ndiye Mungu wetu.
Kabisa. Muumbaji,
Kwa kweli hata mimi kama ningekuwa Muislamu, kuongea ukweli Omary, sijui ni nini kingenisababishia mimi kuwa Muislamu ama nikae Uislamu, wakati ya kwamba Waislamu wanamsema Yesu ya kwamba Yesu ni alama ya kiyama, lakini wanamngojea aje afe. Sasa alama ya kiyama aje afe, wakati wa Kristo wanamngojea kwa ajili ya wokovu wao.
kwa ajili ya wokovu wao.
Kweli inatosha hiyo. Ehe.
Pointi nyingine, mimi nimeshinda nikijiuliza pale Alikaba ndani, mbona kuna nini?
Kule Alkaaba ndani, maana pale kuna msikiti ambao ni msikiti mkubwa
Alikaba ndani mkubwa kabisa. Huo ndo msikiti mkubwa wa Kiislamu. Nimekuwa nikijiuliza maswali mengi kuhusu Alikaba, lakini sijaipata jibu lolote.
Omary,
Na pale Waislamu nimemuuliza imamu mmoja pale Nairobi, nimemuuliza imamu, mbona pale Alikaba kuna nini? Na historia inasema mbeleni Waislamu walikuwa na sali wakifesi kule Jerusalem, na mbona ilikujaje wakaanza kufesi Alikaba pale? Unaona? Na historia ya Alikaba imekuwa ya wapagani muda mwingi. Unaona? Na Korani inakwambia Ibrahimu ndo amejenga. Na Waislamu nimekuwa nikiamini vitabu karibu vinne: Nabii Musa, Nabii Daudi, Nabii Isa na Al-Qur'an. Lakini kando na Qur'an hakuna kitabu chochote kinaelezea venye Alikaba ilikuja hapo, isipokuwa Qur'an, isipokuwa Qur'an.
na kuna nini?
Na kuna nini?
Ni Korani tu.
Ni Qur'an tu inaelezea.
Naomba nikukate kidogo, maana kuna kitabu fulani nimewahi kusoma. Kuna mtu aliyeuliza kule kwenye sanduku ambalo liko pale katikati ya Alkaaba kuna nini? Hakujibiwa hilo swali. Kuna kitabu kinasema kwamba alitolewa akapelekwa nchi ya uhamishoni, maana pale kwenye ile sanduku kuna siri kubwa ambaye hakuna shehe wala imamu anaweza kufichua hiyo siri. Hawawezi wakasema, hata hawa akina Anwar unaona, hawawezi wakasema pale ndani ya ile sanduku kuna nini ndani.
Kuna nini?
Sasa wewe ukauliza hata wazazi, hakuna jibu.
Hakuna anayejua.
Ukauliza
Imamu hakuna anayejua.
imamu, hakuna anayejua.
Na akikuelezea, ikienda sana kuelezea, nakwambia Ibrahim amejenga.
Anakuambia Ibrahimu anajenga.
Na hakuna kitabu kingine chochote kinaelezea venye Ibrahim amejenga. Wakati tunaamini vitabu zaidi ya 4.
Maana kuna Torati, kuna Zaburi, kuna Injili, lakini Qurani ndio inaelezea Alkaaba Ibrahimu akajenga.
Kuna Torati, kuna Zaburi na Injili. Kabisa.
Torati hakuna, Zaburi hakuna, Injili hakuna.
Torati hakuna, Zaburi hakuna, zote hizo hakuna.
Na wacha nikwambie Omary, isipokuwa niseme ni Roho wa Mungu amekuongoza, mimi sina lingine la kusema, kwa sababu watu wengi sana, hata Wakristo, hata sisi ambao tunaohubiri, hatujaweza kusidilia hili jambo kwa hawa watu ambao wanaitwa Waislamu, kuwauliza tujibuni hii Alkaaba nani kajenga kwa mujibu wa vitabu vingine. Kumbe ni Qurani peke yake tu inaelezea tu Alkaaba Ibrahimu kajenga, lakini hata Qurani yenyewe haielezei ndani ya hiyo Alkaaba kuna nini, wakati ambapo tunaona ya kwamba dunia mzima inaangalia hiyo Alkaaba.
Kabisa.
Na sasa mimi kuna kitu sijui kama umeuliza hili kitu msikitini, maana Waislamu wa Kenya wanaangalia Alkaaba, si iko Maka? Maka nao wanaangalia wapi?
Maka nao wenyewe wanaangalia ule ule msikiti.
Na wale wako kwa huo msikiti sasa wanaangalia wapi?
Sasa hiyo ndio imenishinda kuelewa.
Ndugu msikilizaji, hapa kuna swali ambalo tuko hapa na Omary. Omary amekuwa Muislamu. Omary amelelewa katika Uislamu, lakini Omary ana maswali mazito ambaye sijadhani kuna shehe anaweza akajibu na kumridhisha Omary majibu aliyo nao. Maana tumejaribu kujiuliza ya kwamba hii Alkaaba ambayo Waislamu wanaangalia wakati wanaposali, wale ambao wanaangalia huo msikiti huo unaitwa msikiti Alkaaba, wale wanaosali ndani wanaangalia wapi?
Wanaangalia wapi?
Lakini mimi nikiangalia Omary, ni kama katika ule msikiti pale katikati kuna
Hicho kieusi.
kisaduku kieusi. Hiki kisaduku cheusi mimi nafikiria ndio watu wanaangalia.
Ndio Waislamu wanaangalia duniani, sio msikiti, kwa sababu wale wako kwa msikiti wanaangalia kisanduku. Kwa hivyo hiki kisanduku kuna kitu ambacho kiko ndani ambaye kimefichwa na hawasemi.
Na hawatuambii.
Waislamu wenyewe hawajui ni nini ambacho kiko ndani ya sanduku hili. Kwa hivyo pia wewe umejaribu kuulizia, hakuna.
Tangu nikiwa karibu 15 years nimejaribu kuuliza, hakuna mtu anakuelezea.
Omary anasema kuanzia akiwa na miaka 15 ameuliza hiyo swali, hajawahi jibiwa kutoka kwa wazazi, kutoka kwa walimu wa madarasa, kutoka kwa mashehe, maimamu, hawajaweza kumuridhisha Omary kwa hayo maswali, hawajajibu.
Ukiwa hawajajibu. Na hata mtu ukimuuliza nakwambia hapo nakufuru, hufai kuuliza. Na mbona nisiulize?
Unaambiwa umekufuru, usiulize swali linalohusiana na huko.
Unaambiwa nimekufuru, usiulize. Aha. Unaambiwa umekufuru.
Omary, unajua kulingana na sisi tunaamini ya kwamba tunaweza kumuita Mungu Baba, Mungu Baba yetu. Maana Yesu wakati anapoambiwa na wanafunzi wake tufundishe kusali, Yesu aliwaambia salini hivi, Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hivyo kuna sala, wakati tunaposali tunatamka yale maneno, Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hivyo sisi Mungu tunamuita Baba yetu. Sijui kama kwa Uislamu kuna kubalika kumuita Mungu Baba.
Katika hilo swala kwa Uislamu, Mungu kumuita baba ni kufuru.
Kumuita Mungu Baba ni kukufuru.
Ehe. Na Mungu mwenyewe amekataza kumuita baba.
Okay. Na Allah mwenyewe hataki aitwe baba.
Ala mwenyewe amekataa kuitwa baba. Kwa sababu Qur'ani yenyewe inasema unamuitaje baba ama anazaje wakati hana mke?
Ehe. Kwa hivyo wanagojea kwanza. Kuna hili andiko lenye wanalitumia kwa Kiarabu, nimekuja kuligundua ya kwamba linasema anawezekanaje kuzaa na hana mpenzi?
Na hana mke.
Hana mpenzi. Kwa hivyo Waislamu wamekosa kuelewa Mungu anaweza kuwa na mwana hata kama hana mke.
Yaani wamekataa, wameshindwa kuelewa. Yaani Mungu ni muweza yote. Anaweza fanya chochote juu ya uwezo wake.
Anaweza kuwafanya wa ulimwengu wawe wanawe kwa uweza wake.
Wanawe. Aha.
Hata wewe unaweza pata mtoto mdogo barabarani na ukasema huyu mwanangu, si hata kwamba umemzaa.
Aha. Si kwamba umemzaa.
Mimi nafikiria Omary, Roho wa Mungu amekutafuta. Unajua kuna ndani ya Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Sauli, baadaye akaitwa Paulo. Huyu Sauli alikuwa na matendo mabaya, alikuwa na waua wa Kristo na kuwafunga jela. Lakini Yesu alimtokea na akamwambia, sasa hautaua watu, sasa wewe utawahubiria watu, kuwatoa kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru. Tena namwambia nakutuma kwao hao hao ambaye nimekutoa kwao, hao ndio nakutuma kwao uwaokoe. Sijui kama uko tayari kwa kujitolea kuwaokoa Waislamu ambao wako kwenye giza kubwa.
Mimi nipo tayari.
Naam.
Wale Waislamu wenzangu wenye tumekuwa tukisali na wao, nipo tayari kuwatoa kwenye giza ya Uislamu.
Naam.
Sababu mimi mwenyewe nimekuwa na maswali mengi nikijiuliza, lakini ambazo nimeshindwa kujibiwa yani.
Mhm.
Lakini sasa hao Waislamu wenzangu ama vijana wenzangu, nipo tayari kuokoa, kuwafundisha yani nini mafundisho ya Yesu.
Naam.
Sababu hata pale kwenye nini, kwenye Uislamu unadai kuwa manabii wote walikuwa Waislamu.
Naam.
Lakini kando na Qur'an kuna vitabu tofauti tofauti za kidini za manabii fulani, za manabii tofauti, lakini hakuna kitabu kingine kinaelezea kwamba nabii fulani amewahi kuwa Muislamu isipokuwa Qur'an peke yake.
Naam. Mm. Hakuna ni Qur'an peke yake, ni kweli.
Na Qur'an ni ya Muhammad peke yake. Kwani wale hawakujua kwamba tunafaa kuzungumzia Uislamu? Ama kuna nabii yoyote amewahi fuateni Uislamu katika hizo Torati, Zaburi na Injili?
Eh, eh, eh.
Yesu kuna mahali amewahi sema fuateni Uislamu venye Muhammad, ama mhubiri yoyote akija hapa anakuambia fuata Uislamu? Kuna mtume yoyote amewahi sema fuateni Uislamu?
Unajua
Daudi za nini? Daudi kwenye Zaburi, Suleiman kwenye nini?
kwenye kitabu cha Suleimani.
Kwenye kitabu cha Suleiman ambacho kinaitwa Torati, au Yesu, kuna mahali popote amewahi sema fuateni Uislamu?
Eh, eh.
Hizo zote nimeshindwa kabisa.
Hii ni challenge kubwa. Kumbe ndio nimekuja kutokelezea na jibu.
Ya kwamba wakati Mtume Muhammad alipojua maswali kama hayo yatakuja, baada ya yeye kuanzisha dini hii ya Kiislamu, alijua maswali ya kuuliza wapi ushahidi Ibrahimu alikuwa Muislamu kwa kitabu chake, wapi ushahidi Musa alikuwa Muislamu kwa kitabu chake, wapi ushahidi Ayubu alikuwa Muislamu kwa kitabu chake.
Alikuwa Muislamu.
Sasa yeye Muhammad akajificha ya kwamba vitabu hizo ziliharibiwa. Sasa ni vitabu za Mungu, kama vile yeye ako na kitabu cha Mungu kinaitwa Qur'ani. Tena nasema vitabu za wengine ziliharibiwa, chake ndio hakiharibiki. Sasa kama Mungu aliyetuma Torati aliachilia iharibiwe, atawezaje pia kulinda hii Qur'ani?
Iharibike.
Si hata hiyo hiyo ataachilia iharibike?
Sasa hiyo nayo nimeshindwa kabisa. Mbona zile vitabu tatu zote ziharibiwe, tubakishe tu moja hii
Yaani Muislamu anapoongea tu Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani.
kabisa, wakati kuna vitabu zingine zilienda wapi?
Eh? Musa alikuwa Mkristo, Musa alikuwa Muislamu, Qur'ani.
Qur'an.
Ibrahimu alikuwa Muislamu, Qur'ani.
Qur'an.
Kwa nini na wanasema ya kwamba ati kuna vitabu za Ibrahimu, kuna vitabu vya Ishmaeli, kuna vitabu vya Musa. Kwanza kuna hadithi moja niko nayo hapa inaitwa Minhaji Muslim, inasema vitabu alivyoteremsha Allah ni vitabu 104. Kwa hivyo tukitoa Qur'ani kuna vitabu zingine 103.
Na zipo wapi?
Sasa hizi vitabu 103 hawataki kunukuu ndani, wanataka hii Qur'ani peke yake. Ina maana hii Qur'ani iko na jama fiche, iko na jama fiche. Kwa hivyo mimi naomba nikuelezea kwamba Mungu ndiye amekunyakua kutoka kwenye moto. Sasa mimi nimesikia unakiri kwa mdomo wako ya kwamba wewe utajitolea kuokoa vijana walio ndani ya Uislamu ambao wamedanganyika, na nitakuombea Mungu Omary, Mungu akupee nguvu, akupe ujasiri wa kuhubiri Injili, maana hii nayo Injili ya kuhubiria Waislamu bila roho wa Mungu haiwezekani, maana utapata matisho.
Kabisa. Ni ngumu sana.
Kwa mfano, kuna hadithi moja inasema man badala dinahu fakturuhu, yaani mwenye ataikana dini ya Uislamu muweni. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hata saa hii vile ambavyo wanavyokusikiliza, maana hauna uoga, ina maana ya kwamba wanaweza sema ya kwamba tutamuua, lakini mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba wewe hakuna mtu ana uwezo wa kukutoa roho.
Wanachomwa.
Maana sasa wewe mahali ambapo uko katika sehemu ambayo ni sehemu iko na ulinzi wa mbinguni, si watu wa dunia watakulinda. Sasa usifikirie kuna polisi atakulinda, lakini Mungu wa mbinguni ana jeshi ambaye itakulinda. Mimi nakwambia umwamini na usiwe na shaka.
Amen. Amen.
Waislamu hata kama wana sheria yao ya kwamba ukitoka katika Uislamu unatakikana uwawe, nataka nikwambie hata wakajaribu hawataweza, maana Mungu aliyekuita ndiye atakaye kulinda.
Amen. Amen.
Sijui kama uliwahi kusikiliza kuhusu habari za majini msikitini.
Habari za majini nimeulizia, lakini wanakuambia majini ni mbaya.
Naam.
Imamu mmoja nimemuuliza pale, sababu yeye ndo alikuwa imamu wangu. Nikamuuliza, imamu, kweli ni halali kufuga majini?
Mhm.
Akaniambia majini si halali kufuga.
Mhm.
Lakini unaposoma kwa vitabu zao, hata Qur'ani yenyewe wanakuambia majini Waislamu, na Muislamu anafaa kuwa ndugu yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ina maana Waislamu ni ndugu za majini.
Mhm. Kabisa.
Sasa inakujaje kufuga ndugu ama kukaa ndugu yako ni vibaya? Ina maana hapo kuna kizungumkuti.
Ina maana kuna kuficha kwa sababu kuna kitabu kimoja kinasema Majini wa Manyumbani, kimeandikwa na mashehe wa Kiislamu. Nasema kwamba Muislamu anaweza akaona nyoka kwa nyumba yake, anaambiwa hiyo nyoka asiue kwanza, aisemeze, aongee nayo, aisemeshe tu kwa siku 3. Maana kama ataweza kuiua kabla hajaongea nayo, anaweza akaua ndugu yake Muislamu ambaye ni jini.
Unaona? Ambaye ni jini,
Kwa hivyo wanasema majini wanajibadilisha katika hali mbalimbali, pengine ya ndege, ya nyoka, ya binadamu, inzi.
nzi
Kwa hivyo wanaweza kuwa hawa majini katika nyumba za Waislamu.
wapo.
Okay. Sasa mimi naomba Omary niweze kukukaribisha kwa Mungu wa kweli, ambaye ndiye Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Yesu ni mwana wake kipenzi chake, ambaye amempa mamlaka yote, na kwa sababu ametokana na yeye, ana asili ile ile ya kiungu, ana uwezo mkubwa wa kiungu.
Asante.
Kwa hivyo mpaka wakati alipokuwa hapa duniani Ilidhihirika wazi ya kwamba huyu sio mtu wa kawaida, ya kwamba wale ambao walikuwa ni Mafarisayo wakati ule, wale ambao walikuwa ni Wayahudi wakati ule, walishangaa kwa miujiza na ya namna ya ajabu ambayo Yesu alikuwa anafanya. Na natumai ya kwamba hata Muhammad hajaweza kosa sana kuzungumzia, amezungumzia lakini kwa njia nyingine tofauti, ya kwamba amefanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na ni sawa, ya kwamba aliwafufua mpaka watu waliokuwa wamekufa. Kwa hivyo Yesu alipewa mamlaka na Mungu, maana yeye ndiye kipenzi, yeye ndiye mwanawe.
Cha Mungu.
Na sasa wakati tunapomwamini tunafanyika pia na sisi watoto wa Mungu. Kwa hivyo Yesu anakuwa yeye ni ndugu yetu mkubwa katika familia ya kiungu. Mimi nataka nikukaribishe katika familia ya Kikristo, maana kuna Wakristo ambao wamekana Ukristo lakini hawajadhihirika wazi kwa sababu hawajatangaza. Lakini utaweza kuona wengine wanafanya miujiza ya urongo, makanisa ambayo imefunguliwa ya kuwatapeli watu. Nafikiri ya kwamba ile inapaka uchafu imani ya Kikristo.
Imani ya Kikristo.
Lakini kuna Wakristo wa kweli ambao wanasimama na Biblia na Biblia peke yake.
Sawa.
Nafikiria utajiunga nao na uweze kuwa Mkristo wa kweli ambao utamtumikia Mungu kwa roho na kweli, na ninatumai ya kwamba mipango yako yote ambaye wewe mwenyewe umeyapanga atayafanikisha, na utaona Mungu ambaye tunamtumikia sio Mungu wa kubahatisha, ni Mungu wa kweli atakayefanya vitendo ambavyo utaona na macho.
Amen. Amen. Amen.
Sasa mimi naomba tuweze kuomba, nikukabidhi kwa Mungu wetu akupokee na akuongoze na akupiganie katika safari ambayo unaianza. Wacha tuombe. Baba mwema, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tunashukuru jina lako sana kwa sababu wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ulimtoa mwanao Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya ukombozi wa dunia, na dunia imemkataa hadharani kwa sababu ya mafundisho ya uongo ambaye yameenea katika ulimwengu wa sasa. Kuna dini kama dini ya Kiislamu ambaye imewapoteza wengi, na tunaomba Mungu wa mbinguni uendelee kuwaokoa na kuwaleta ndani ya zizi lako, kama vile umemleta mtumishi Omary ambaye amekaa msikitini tangu kuzaliwa na akalelewa, lakini ukawa umemtoa huko baada ya kujiuliza maswali mengi ambaye hajaweza kupata jawabu. Nimeamini Bwana, kama ulivyosema kwenye maandiko matakatifu ya kwamba Roho wako Mtakatifu atakuwa mwalimu atakayewafundisha, na wale watakaofundishwa na Roho wako Mtakatifu watajua na watajua ukweli wote wa Mungu wetu. Sasa Bwana wa mbingu, ninataka nimkabidhi mtumishi Omary kwa njia ya kipekee, aweze kuwa mtumishi wako wa kweli, mtumishi ambaye ataweza kukutumikia katika ulimwengu huu ambao unatangaza mwisho wake. Aweze kuhubiri injili ya kweli, injili ya milele, aokoe nafsi nyingi ambazo ziko ndani ya misikiti ambaye zimepotea bila kujua, lakini kwa sababu ya Roho wako Mtakatifu uliowapea mitume, ambao utaweza kumpea pia na yeye, ili aweze kuwa jemedari, ili aweze kuwa mtangazaji wa habari njema kwa ushujaa ambao wewe mwenyewe utaweza kumjalia. Mfanikishie njia zake zote. Yeye kama mwanadamu ambaye anaishi duniani, ana shughuli za hapa na pale, ana ndoto za hapa na pale. Tunaomba Mungu wa mbingu, kama uishivyo, uweze kufanikisha ndoto zake. Mupe riziki, mupe mahitaji ya moyo wake, ili pia na yeye aweze kufurahia pamoja nasi. Mulinde shetani pamoja na jamaa zake za kutaka kumwangamiza. Tunakaa kinyume na mapenzi hiyo, tunakaa kinyume na mipango hiyo, tukiikataa na kusabaratisha kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Majini na maruhani na wale ambao wanafuga, tunakemea tukisema washindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya wengi ambao wanakaa tu kama Omary, walio ndani ya misikiti na mahali popote wamepotelea. Bwana, endelea kutujaza nguvu, endelea kuleta wengi ili tushikane tuweze kutangaza habari zako na ujio wa mwanao Yesu Kristo anapokuja mara ya pili. Mubariki pamoja na nyumba yake, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Omary, Mungu wa mbingu aweze kukubariki sana. Wapendwa, kwaherini, tupatane kwa mkutano pale Country Bus.
Na Mungu wa mbingu aweze kuwa pamoja nanyi. Kama wewe ni Muislamu, naomba uweze kufanya hima kukubali ukweli ulio mweupe, ukweli uliosimama ambao hauna kasoro, unapatikana ndani ya maandiko matakatifu ya Biblia, kuliko kuenda kwenye Qur'ani, kitabu ambacho hakina ushahidi wa kile ambacho kinazungumzia. Mungu awabariki na happy Sabbath kwa wale ambao wanaitabua sabato ya Mungu, na wale ambao hawajaweza kuitabua, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Bye bye, kwaherini.